Aliye na anointing afanye vitu kwa bidii, vitu zinafanyika tu kwa raha zake. Yeyote aliye na mafuta, watu wanaona akimeremeta. Mchungaji aliye na mafuta ali hana mahali pa kulala, ali hana speaker. Mafuta yako wakiona ukimeremeta, watakuletea for free. Mimi tangu nianze kutumika sijawahi lipa rent ya nyumba yangu. Ile kanisa la kwanza niliingia hapo nikalala nje ya veranda ya mtu, lakini msichana wa huyo mama aliyenipatia hapa akanipatia pesa, akaniambia nitakulipia room fulani ya mama fulani, lala hapo. Hapo ndio nimelalia mpaka pesa ikaisha, nikalala nje. Baada ya kutoka hapo nikaenda wrong side, nikaitiwa nyumba, nikakaa bure. Nikatoka hapo nikaenda Itibo, nikalipiwa rent ya 7,000, sikulipa. Nikatoka hapo nikachukua nyingine pia ya 7,000, sikulipa. Hata vitu zangu wanabeba wenyewe wanapeleka huko kwa hiyo nyumba, nikiwa nahubiri. Nikitoka kwa ibada, pastor, nyumba yako sio kule saa hii, nyumba yako iko pale. Tulianza na mama tukatoa kila kitu. That was my life. Sikulipa rent. Number 2, mahali popote nimeweka church, sikumaliza rent niliyolipa ya church. Nilibakisha pesa huko nikatoka, watu wakijaa. Yeyote aliye na mafuta, you won't strain. Things will just happen in a very easy way. Hapo utajiuliza, kwani imekuwaje? Ah, pastor, nimekufanyia hii. Ah, nimekufanyia hii. Ah, nimekufanyia hii. Mafuta. Nimeenda wrong side. Nimelipa nyumba, nimelipa uwanja wa kanisa. Pastor Ezekiel aliniambia usilipe miaka mingi, miezi mingi, lipa kidogo kidogo, manake hapo naona utatoka, uko na neema fulani. Nikalipa 6 months wrong side. 6 months nikatumika mwezi ngapi? Mwezi moja. Nikaona kanisa inajaa, hakuna mahali pa kuweka watu. Haleluya. Hiyo mafuta nitakupa leo hii na utaenda nayo ujaze kwako. Walionikodeshia hapo wakaja wakaniambia, pastor, usiku hebu toka nje. Nikatoka nje. Hebu leta ile barua. Nikasema jamani, usiku saa hii ni saa 2 usiku, leta ile barua tuliandika na wewe agreement. Agreement inasema 6 months na ni mwezi moja nimetumia na kanisa imejaa, na niliambiwa hapo hakuna uwanja, usilipe sana. Haleluya. Nikaenda kwa begi nikatoa nikawaletea. Wananiuliza na torch, wananimulika na torch. Pastor, umeongeza siku hapa kisiri? Na naongeza nini? Pastor, iko vile tuliandika. Nikamwambia si muangalieni. Wanaangalia. Oh, iko sawa, usiongeze kitu hapo. Nikasema Mungu, ni uwanja inanifanyiwa hivi, uwanja ninafanyiwa hivi, uwanja tu. Si unipe uwanja. Miezi miwili kanisa imejaa, hakuna mahali pa kuweka watu. Ukiona hiyo nyumba kuna hiyo kanisa kuna miti pale ndani. Nikapanga watu huko ndani ya miti. Kijana wa hiyo miti wakaja mbio, pasa nilikwambia nini? Nitakata mtu. Na amenitoa madhabahuni nikihubiri. Pastor, hebu njoo nataka niongee na wewe. Mimi nimeacha kuhubiri, nimetoka nje. Nafikiria anatamani kuniruhusu watu wakae, kumbe ananionya. Watu, toa wale watu kule ndani. Toa haraka. Nikatoa, nikapanga viti nikaweka kwa mlango. Na viti umekodisha na watu wamejaa kwa mlango. Hapo ndo nilihubiri mpaka kwa madhabahu kama hapa. Niliweka watu kwa madhabahu. Nikamwambia kaeni hapa, ketini hapa, ketini hapa. Sasa mimi niliketi sehemu moja tu hivi. Sikuwa na move. Sikuwa na move. Leo nina move hapa. Sema yes.